Talking. Kwa sababu mamako na mamako wanadinyana, na sitaki nione wakidinyana, kwa sababu mamako kuna shimo kubwa, sitaki nione, naweza kuwa kipofu, ndio maana nafunga macho. Matako hii. Typing nonsense. You are always typing nonsense thinking that I'm going to cooperate you. Nonsense. Unaona mtu mwingine mjinga kama Jill Scott. Jill Scott, she has always been here. Ni mwewe, ako US but hana akili. Mtu kama Jill Scott hana akili. Hana akili, achielewi, hana mbele wala nyuma, ajui kama ako na kuma ama ako na mboro, ajui kama ako na matako ama ako na kuma, hachielewi, hana mbele wala nyuma. She's an idiot. Hata ukimwangalia tu kwa sura peke yake hivi, ukimwangalia Jill Scott, and umwangalie kwa profile yake, she looks like an idiot. She's an idiot from the way she looks, the way she speaks, the way she types. She's just a stupid idiot. She's all over. Hiyo time alikuwa na date Mbilikimo, alikuwa na support Baba T. Alikuwa anataka Baba T ndio wa date na I have even recordings of her. She's just the most stupid human being I've ever encountered. She's here typing nonsense. Jill Scott, nani, who do you think told you that you can come and comment here that I'm going to listen to you? Jill Scott, you are the worst of the worst. You are so useless that I cannot even pay attention to you. What the fuck is Jill Scott? Very, uko na miaka almost 40 years. You have no man. Wewe maisha yako ni kuzunguka tu kwa watu wengine. Why do
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
you crossing your eyes? Because your mother is fucking your dad. Sitaki nione venye babako anadinya mamako, ndio maana nafunga macho ng'ombe hii. Nonsense. Why are you crossing your eyes while you are talking? Kwa sababu mamako na mamako wanadinyana, na sitaki nione wakidinyana, kwa sababu mamako kuna shimo kubwa. Sitaki nione, naweza kuwa kipofu, ndio maana nafunga macho. Matako hii. Typing nonsense. You are always typing nonsense thinking that I'm going to cooperate you. Nonsense. Unaona mtu mwingine mjinga kama Jill Scott. Jill Scott, she has always been here. Ni mwewe, ako US but hana akili. Mtu kama Jill Scott hana akili. Hana akili, achielewi, hana mbele wala nyuma, ajui kama ako na kuma ama ako na mboro, ajui kama ako na matako ama ako na kuma, hachielewi, hana mbele wala nyuma. She's an idiot. Hata ukimwangalia tu kwa sura peke yake hivi, ukimwangalia Jill Scott, and umwangalie kwa profile yake, she looks like an idiot. She's an idiot from the way she looks, the way she speaks, the way she types. She's just a stupid idiot. She's all over. Hiyo time alikuwa na date Mbilikimo, alikuwa na support Baba T. Alikuwa anataka Baba T ndio wa date na I have even recordings of her. She's just the most stupid human being I've ever encountered. She's here typing nonsense. Jill Scott, nani, who do you think told you that you can come and comment here that I'm going to listen to you? Jill Scott, you are the worst of the worst. You are so useless that I cannot even pay attention to you. What the fuck is Jill Scott? Very, uko na miaka almost 40 years. You have no man. Wewe maisha yako ni kuzunguka tu kwa watu wengine. Why do you care about what I'm going to do, who I'm going to date and who I'm going to date? Why do you care about who is my baby and who? Were you there tukidinyana na Hannah? Nonsense. Very stupid human being. Kanajiita Jill Scott. Kame parara, kamefanya masikio hivi kama kaumbwa kenye kakonja katurkana. Nonsense. Jill Scott, usiniletee ujinga. Hiyo ujinga uchukulia ana mimi ndiye anaweza chukua hiyo ujinga yako wenye unapea do. I don't need your money. Nonsense. Kanafanya masikio hivi kama umbwa yenye me. Very useless human being. The Jill Scott. Jill Scott wapi? Kama mtu kenye kamekonda kanakaa kama fuck you motherfucker. Usiniletee hizo ujinga zako wewe. Kanajiita Jill Scott. Kanakaa hapa tu kameparara kanaruka ruka kwa mambo ya watu 24/7. Unafikia kanaripo. Kako kila mahali, kana champ champ kila kwa story ya kila mtu kako hapa. Ndio kana comment the first. So looking for nonsense. Why do you cross your eyes? I cross my eyes because sitaki kuona venye mamako na babako wanadinyana ng'ombe hii. Huyu hajasikia? Sitaki kuona venye mamako na babako wanadinyana. Venye walidinyana wakakupata wewe nguruwe, sitaki nione tena. It's traumatizing. Ndio maana nafunga macho. Sitaki nione venye mamako na babako wakidinyana. Venye mamako ako na shimo kubwa. Nonsense. Silete. Lete ujinga hapa.
Guys always try to make me mad, man. I try to be a good person, but you guys try to always make me mad. You are commenting nonsense, talking nonsense, entertaining nonsense, and I'm tired of that kind of nonsense. Mimi sina hiyo time yenu. Angalia huyu mwenda wazimu huyu na proc mtu wenye uko na 20 followers, mimi ni kuchipa, hata siwezi soma comment yako. I just deal with you. I just broke and mute. Nonsense. Uko na 20 followers, kuja na main account, kuja na main account. Mkuja na main account, don't usikuja na pseudo. Kuja na pseudo, I won't even read your comment. I won't even read your comment. Na kuproc na kudeal na wewe nonsense. Very stupid motherfucker. Na Steve Nice mimi si kitu ya kuongelea. Steve Nice ni mtu anadinywa mkundu. Nianze kuongelea mtu mwenye anadinywa mkundu. Mimi nachuana na mambo ya watu wenye anadinywa mkundu. Siwezi ongelea Steve Nice. What the fuck is Steve Nice? Mtu mwenye anadinywa mkundu, mimi nikaa hapa sasa chini nianze kuongelea mtu mwenye anadinywa mkundu. Tamia hapo nitakuwa nimekuwa mwendo wazimu. Steve Nice is the least of my problems. Why would I talk about Steve Nice? Steve Nice si mwanamke. Steve Nice ni mwanamke kama Steve Nice wanafaa kuongea na Geoffrey. That's the kind of people that anafaa kuongea na wao. Sasa ninaweza ongea na Steve Nice juu ya nini? Steve Nice anajua nini about anything? Sasa ni kudinywa mkundu. Hii, msiniletee ujinga mimi. Msiniletee mastori za ujinga. Sasa niongelee Steve Nice aje? What does Steve Nice has to do with me? Steve Nice aongee na Menes na Geoffrey. Watu wenye wanadinyananga mkundu. Asiniletee mimi. There's nothing I can talk about those 2, 3 fools or 5 fools. No. Hakuna. Kwani unaota unaongea ukilala macho closed. Wewe Queen Benita, nikikutusi usikuje kunichamia huko. Nikikutusi usikuje kunichamia. Wachana na macho yangu. Hata nikiamua nifunge yote mbili, I can still see your stupid ass. I can still see your stupid nonsense. Usikuwe na shida na macho yangu. Me, I'm tired though. I need to go to sleep. Ati anapenda ananiita kwa live yake. Mimi niitwe kwa live ya wajinga. Niende kufanya kwa nini? Me, I can never go to kwa live za watu wajinga kama hao. I will never. Why would I do that? Nimekosa kazi ya kufanya niende kwa live za wajinga. Nonsense. Mko na mambo, mko na mambo. Jill Scott, wewe ndio udanganya wajinga wenyewe hawakujui. You are so useless. You are a nobody. Wengine udanganya wajinga wenye hawakujui. Wenye unatumia dola 400 wanafikiria wewe ni mtu wa maana. Mimi huwezi nidanganya. You are just as useless as anything that can be. Jill Scott, I will never have any respect on you. Like wewe, you will be the least person that hata nikikupata kwa choo, hata siwezi kutumia kama tissue, nitatumia makaratasi ya kitabu kama tissue before I use you as a tissue. That's how useless you are to my life. Huwezi kana mtoto hivyo. Mimi sijakana mtoto. Wewe akili yako ndio iko pungufu. My dear Abby, you are limited in your thinking and your comprehension. Have you heard me talk about any baby here? Mimi sijaongelea mtoto yeyote hapa. Me, I will never say no to any of my baby. Kuna mtoto wangu mwenye amezaliwa mahali umesikia nikimkataa? You're just talking nonsense. That's all you can do. You unapayuka tu unaongea nonsense. I don't know why people talk nonsense all the time. And you guys are not held accountable. You can just get away from talking nonsense. Unaanza tu kupayuka tu, unaanza kufungua tu kuongea ujinga. And we should be okay with it. We should be okay with your nonsense. Very stupid. Tunajua mtu anataka kulia. Mamako ndiye anataka kulia kuzamedinywa na babako. Mamako ndiye anataka kulia kuzamedinywa. Angalia huyu mwenda wazimu ako na matako yenye iko na haitoshani. Huyu mwanamke ako na matako yenye haitoshani. Useless human being. Kuna matako yenye haitoshani. Jiangalie kwanza, uko na matako kubwa na ingine ndogo. Ndio umekuwa ukitangaza hiyo matako the whole day. Hata hakuna mtu mwenye ako interested na yako, zinanuka mafi. Nobody is interested na hiyo matako yako inanuka mafi. And you are still here unazunguza zunguza tu matako.
Hey. Mkare wewe. Hey, don't try me oh. Hakuna matako kubwa hapo inanuka mafi, ameishunguza the whole day. And sasa anataka kuniletea hiyo ujinga sasa. He's trying to trap me to nonsense. Anafikiria mimi I will be moved by ujinga kama hizo. Enda tingishe hiyo mafi yake mari anataka. Eti anajiita Mero. Mero what? Mero what? What the fuck is Mero? Na watu wako 10K ndio wanakudanganya. Eh? Na nimekumute, huwezi ongea hapa sasa. Hebu tuone venye unaongea, venye anakaa Mero. Muangalie ndio hapo. Mani wachukulie screenshot niwatumie. Anakaa mafi ya kuku. Anakaa amejikunia. Uzolevu kama ako na uzolevu kama sijui ya nini. Kinakaa tu kimejikunia tu. Hakina akili. Kiko tu hivyo hivyo. Acha niwachukulie kwa hizi mwingine muone venye kinakaa. Ndio kinakuja kuniongelesha, anaongelesha nani? Do they know who I am? Kinaongelesha nani? Anaongelesha captain, anapiga captain lika yake. Hey, very useless. Very useless human being. Wacha nikusajie huyo mwenda wazimu uone. Ajua anajiita Melo. Melo 61 61 61. Muone venye amechaza tu matako kwa huko. Matako yenye inanuka kama nonsense. Na mapua kubwa kama ya nini. Nafikiria she's somebody that she's going to come here and try to talk nonsense on my life. Alafu nimwache mimi. Very useless human being. Very useless human being. Hana mbele wala nyuma. Ne. Ndio mjinga hapa. Ndio. Angalia venye kinakaa. Hata hawezi, hana doo ya kununua keki. Kazi yake ni kukata ugali ndio anafanya ni ndio keki. Very useless human being. Akona mdomo kubwa, ni mrefu kama twiga, hana mbele wala nyuma. Anacheka cheka tu, meno iko nje kama ya nini? Mjinga wa mwisho. Wewe ongereshange hivyo babako, mjinga wa mwisho. Unakaa ameguruka. Unaona mwendo wazima ameguruka. Unaona venye kinakaa kimeguruka, kimeguruka, kinakaa kimeguruka. Kimeangalia huku tu kushoto kulia. Ni kama kuna akili punguani. Mwenda wazimu. Talking nonsense here. Ni mrembo, ziende umuoe Mary. Ndio muoe. We are back with another account. Mkuja na account zenu zote, nitawadinya nazo. Nitawadinya nazo zote mimi. I'm the OG, I'm the OG. Acha kwanza niwafanyie hivi. Kwanza sasa hii mahali imefika, I think. Mahali imefika I don't need even to show my face. Sasa sasa tupigane vita na nyinyi. Sifai hata kuonyeshana uso wangu. Inafaa tu niwaache huko mpigane na mtoto wangu. Yeah, I need to leave you guys there. Nikionyeshana uso wangu nawapeanga advantage. Let me let you. Anna is calling you. Me Anna hawezi niita. Hata yeye anajua hivyo. Mzee akiniita naweza mkanyaga vibaya sana. She's the least of my, she's so stupid. She can't even say my name. She can't even say my name. She's a lost motherfucker. Sasa ibo mniongelesha. Sasa hizi amunioni. Amunioni. Dulus. Useless motherfuckers. Useless motherfuckers. Useless motherfuckers. Ati kweli anakuita, mimi hawezi niita, na hata akiniita mwambie siendi. Siwezi enda kwa live Hana. Hata kila mtu akuve kwa hii TikTok nipaki nimepaki mimi na yeye. Siwezi enda kwa live yake. In fact hata wakati tulikuwa tuna date na yeye sijai enda kwa live yake. Sasa hii ndio naweza enda kwa live yake. You think I'm crazy? Kama wakati wenye tulikuwa tuna date na yeye sikuwa enda live yake, sasa ndio naweza enda live yake. Nyinyi ni wajinga. You guys are very stupid if you think that I will go to her live. Mimi siwezi enda kwa live yake. Nijikute unless nikuwe nimekufa, kuna mtu ana operate hii live yangu ndio niende kwake. Siwezi enda kwa live yake. Never that will happen. That will never happen. Anakuita kweli. Sasa akiniita kweli aniite uongo. It does not matter anything. Mimi sijaienda kwa live yake na sitawahi enda. You can take that to the bank.
Sijaienda kwa live yake na sitawaienda. Hata wakati wenye nilikuwa na date na yeye sikuwaienda live yake. Ehe. Sasa ndio mi captain, sasa ndio nianze kwenda live za wanawake. Hey, never. Hii sijaienda live ya mwanamke na sitaienda. Siwezi. Can never do that. I will never do that. I will never do that. That will never be me. Na hivyo ndio hiyo story inaishia hapo. We don't even have to talk about it anymore. Story imeishia tu hapo. Mtoto anataka kukuona. Mtoto wangu mimi. Mtoto wangu ataniona wakati ako 3-4 years old. Ndio atajua kona babake. Maskini ataniona nitambadilishia jina. Me, I'm the OG guys. Mimi I know what I'm doing. I know what I'm doing. Mimi sina time ya kubishana na wanawake. Si ukianza kubishana na mwanamke, mpishana na yeye akuletee madrama, akufanyie nini nini. Ah. If you are smart, you just wait it out. You just listen, wait, let the noise go through. Mwache apate mtoto, 1 year ipite, 2 years ipite, 3 years ipite, mtoto aanze kuongea, aanze kumuulizia where is dad? Eh? You come when you are needed. You don't show yourself when you are not needed. You come when you are actually in a question. That's when you come. And then when you come, you show yourself up completely. You do a good job. Until then, chana na hizi mambo ya kielele. If the lady can provide for herself na anaweza provide for the kid, unamwacha, do other things, pata watoto wengine. Hiyo time chukua dinyana na watu wengine, pata watoto wengine, anzisha maisha ingine, be in other people's lives. Yani usikuwa hapo ati umenyamaza. You let them do whatever they can do. In fact, if they can do it even for 10 years, 15 years, let them do it. Nonsense. Kwani nini? There's nothing. You are the father, you are the father. Nothing is going to change it. Kama mtoto ni wako, ni wako. Ukuwa huko, usikuwa huko, nothing changes. What matters is the end product. Are they going to be successful eventually in life? Hiyo ndio ina matter. That's all you have to look at. Angalia venye mama anachukua, are they going to be okay? Ukiona una gonga kidogo, una make sure mambo inaenda vizuri. Other than that, everything else let it just flow. Hiyo ingine, mambo ingine yote iache iende. Ni hata ukitaka ufanye je unataka kufanya, do whatever you have to do. If I want to fight, I can fight. Me, I'm the worst. When it comes to fighting for child custody, you will never win. Because I'm a master. I've mastered that. If I want my 2-3 kids, I can win any other person who comes after me. I will win it daylight, but I don't want to. Why? Because I'm already smarter. I already know other ways to win than to win it like that. So, ni ngumu, ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Pia, najua kuna ile time mnatusiana na mtu, mnatusiana, unaambia wewe ni malaya, wewe ni umbwa, wewe ni kuku, wewe ni jogoo, wewe ni ng'ombe. Sasa huyu, she went above and beyond. She went on telling people some crazy stuffs, wishing me some crazy stuff. So she went above and beyond. Huyo sasa si mtu mwenye unafaa kuhurumia. She's a devil. She went on to accept and say the evil things that she did when she was with me. Akasema venye alikuwa anajifanya, venye alinifanyia, alikuwa anaficha pesa, venye alikuwa anatumia pesa kwa, she said some crazy stuff that really made her look like a devil to me. So why would I, with my right mind, say sasa ni I welcome a devil to my life and expect Something different. Sahii nikaribishe devil, niende niseme, "Oh, imeisha, ni sawa." Nikaribishe devil kwa maisha yangu and expect to get a different result. Nikaribisha devil, then I'm ready to receive the devil. Eh? Ama ninadanganya? Ukiamua kukubali shetani sahii, niseme sasa, niambie Mama Eden ama Mama Sarina ama Mama Paiza, eh? "Oh, I'm here, but I can attend this devil and this devil wedding," or whatever they call them, na wakubali, eh? Kutakuwa na ndoa hapo kweli? Eh, hakutakuwa na ndoa. Itakuwa sasa imekuwa ni sarakasi, eh? Cheating on each other left, right and center. Never, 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 never. Social media, imagine akijifanya eti M-Pesa yake imeblock. Imagine hizo time akijifanya eti M-Pesa yake imeblock. Na me, I was not even broke, like I just needed money at that time because my money was not coming through. I was like, "Hey, we need to travel today, we need this money." Kumbe yeye amepigia Safaricom, amemwambia, "Oh, block that account," eh? Because ya 200,000, eh? Hey, that's evil. That's evil, guys. Maybe I will never be part of evil, and I don't want to be part of evil. For that reason, I'm out. I don't want to do it, and I don't want to be part of it. I don't want to do it. I don't want to be part of it. It's very fucked up. Okay? Tumeelewana? Tumeelewana ama bado? But my wish ni Nancy kisipewe visa. Hata akipewa visa, imagine, there's nothing. Let me tell you this. Mimi I'm the one person that God is on my side. Hata akipewa visa akuje huku, she's evil and she will be deemed as evil. There's nothing she's going to do. In fact, mi kwanza namwombea apewe hiyo visa afike huku, then she will be deported back 13 days later. Mi namwombea hata apewe hiyo visa akuje huku kutestify against me. She's as evil as they get. Like, I don't have any bad feelings about whatever happened happened. Eh? Mi tu namwombea tu apewe hiyo, kwanza apewe hiyo visa. Because that's all she has been wishing for. She had everything. She threw it up for nothing. Eh? I don't feel bad for her. No, she made her own choices. I don't know, feel bad for her. Let her live her own choices. She was there trying to make her friends happy. Apatana na mjinga mwingine pengine amtapeli, lakini si mimi. Ni hivyo. Guys, mi hata nimechoka. Let me go to sleep. Ama ni surura huko TikTok. Tunaweza kutana kwa live ya mtu mwingine, but I'm tired. I'm tired of holding even my phone alone and talking. I don't want this to be personal. I don't want this to turn personal. So let's just have a good night. We'll talk. If you find me in another platform, come there, support me there. Tuone penye kunaenda. Diana Rose hawezi msaidia. Hakuna, Diana Rose hawezi jisaidia mwenyewe. Asaidie watoto wake, anakuja kusaidia mtu mwingine. Yeye peke yake maisha yake imemshinda. Peke yake maisha yake imemshinda, anaweza kuja kusaidia maisha ya mtu mwingine. Eh? JB Kiparangoto, mchai wa Kisii number 1, hana mbele wala nyuma. Kazi yake ni kupanguza matako ya mama mkwe kwa chairman. Na analipa do kutoka huko. Yes, and that's what we are going to talk about. That's disgusting. Eh? If I was JB, I would hate myself. I would hang myself. I would never do that kind of stuff. Hmm? Eh? Mamangu ananikunia alafu nampanguza.
That's what I'm doing. Never. Huh? Mama mkwe. Never. Never do that. That's so fucked up. We never leave our shit. Huh? Ati mbilikimo wako ana mbele wala nyuma. Hiyo ndio kazi anaona anakimbilia. Okay guys, bye. Mimi nimeenda.
Kwa prize.
But naona kama ilikuwa car seat. Car seat.
Si pasi. Ilikuwa car seat.
Car seat. Eh. Sinaona nakumbuka.
Yes.
Hakuna ati bad station. Ilikuwa car seat. Okay, si. Ilikuwa car seat.
Yeah, ilikuwa car seat, yeah.
Si ati na
Cindy alikupromise trolley.
alini promise. Cindy alisema trolley, guys.
Trolley, trolley, unakumbuka?
Alisema anunua trolley.
Trolley, yeah, atakununulia trolley. Si pram, si pram, trolley.
Alisema trolley, so I was like sawa.
Una hang kidogo.
Kuna mtu amenitumia 500. Acha nimshukuru. Hiyo simu ya M-Pesa iko. Umemaliza nayo?
Story ya nini ya mayai?
Eh, alisema hivyo.
Kuna
Pram, ilikuwa pram. Alisema, yeye alisema trolley.
oh.
I think hiyo pram ilimtoka kwa kichwa akasema trolley.
Hii ni yako. No, niambie watu wafanye hivi. Leta niwaambie. Guys, nimejua story za Facebook. Guys, angalieni, unaona hii link iko hapa kwa Facebook. Unaona hii link hapa? Si kuna link hapa, tufanyeni hivyo sisi wote. Si kuna link hapa? Si kuna link hapo juu? Unaguza hiyo link ya Facebook. Si mnaiona hapo? Mnaiona guys, pamoja, twende pamoja. Mnaiona? Huyo Shadow anaambiwa blokiwe ni nani? Ngoja tumalize. Guzeni, ukiguza, munisikize kwanza msiende. Ukiguza ndio hiyo inakwambia ufungue hapa chini. Unafungua. Ukishafungua inakwambia account can't be completed. Unaguza the three dots hapa kando. Unaona hii the three dots? Ukiguza the three dots una open in browser. Ukifungua kwa browser ndio hiyo. Mumeipata? Guys, mumeipata? Ndio hiyo. Fanyeni hivi, twendeni na nyinyi. Guza hapo kwa bio, enda kwa bio yangu. Endeni kwa bio yangu, twendeni sisi wote. Twendeni kwa bio yangu. Iko wapi Bahana bio?
Hebu acha tuende pamoja kwa TikTok, si ndio?
Kwa TikTok hapa kwa bio ndio hii.
Oh, ni kwa TikTok sio Facebook.
Kwa TikTok.
Na nikitoka sasa itakuwaje? Kwa bio. Haya, kwa bio tuna click
Haitakutoa. Ukiguza Facebook inakwambia hapa chini profile ya Facebook, si ndio?
profile.
E dot, alafu dot tatu
Then ikikutumia hivi kuna utu tu dots tutatu tuko hapa.
tatu. Yeah.
Utu tu dots tutatu tuko hapa. Ukiguza utu tu dots tutatu una open in browser. Open in browser. Ukiopen in browser,
Oh, yeah. Inakupeleka direct.
Kweli simba anaweza pachikwa mimba. Kumbe simba ayoweza pachikwa mimba, atulie.
si nilitaka kubeba mimba mwiti.
We kama simba yaweza tulizwa na mimba.
Ha, nakwambia
Nakwambia nitaka kubeba mimba mwenyewe. Kulikuwa na Marie Stopes, kulikuwa na P2,
we kweli.
kulikuwa na protection, but nikaziacha zote.
Yeah. Yeah.
Si zilikuwa?
Anyway, congratulations. Mimi napenda kukuambia congratulations. Nangoja baby shower nikuletee Pampers. And we love you.
Thank you.
Congratulations and safe delivery. Tunaongoja watoto ni mauncle. I'm about to be an uncle. Oh my God. Oh my God. Niko karibu kuwa uncle. Nakuwa naitwa uncle. Oh my God. I'm happy. I'm excited. Ati utakuwa unaitwa auntie. Auntie ni wewe Nugui. Mimi nakaa mwanamke gasia. Gasia. Mtu ananiambia nitakuwa naitwa auntie. Oh my God, aki, we wish you all the best. Na tunangoja baby shower nitakam.
Najua huwezi kosa.
Nitakam.
Kupost.
Sawa, iko sawa, nimeona iko sawa.
Iko sawa?
Eh, iko sawa. Sasa hizi watu wanaweza follow.
Oh, acha ni post basi kapicha kamoja ndio munini.
Hata mimi nimeiangalia iko sawa.
Share.
Unaona sahii watu wamefika 500 already.
Oh, ngoja feed new story.
Almost kufika 1000.
Ngoja ni post.
Mwenye ako na hiyo akaunti imbosi amekulia na wewe. Wewe hapo Facebook.
At least sasa nimerudi sasa. Sasa nimepost page hadi. But sasa si nitakuwa naambia tu watu link iko kwa bio ama?
Hiyo link sasa kwa bio itapeleka watu direct sasa.
Guys, verify. Mtu ana verify aje?
Utapata mwenye ako na hiyo account ako tu hapa na tu watch. Juu nimeona hata hiyo account hiyo ingine alikuwa anachukua hata vitu za TikTok anaweka kwa ile account yake.
Hey, iko na 694, niko almost kufika 1K. Mtu ana verify aje? Unajua kuverify? Mungu wangu. Si mtu saidia haki Facebook.
Ni step yenye umemake saa hii iko sawa. The rest utaverify tu.
Verify hadi uende settings.
Utaverify.
Oh, sawa.
Utaverify tu hadi uende settings huko.
Saa hii the main thing ni watu waifollow na ndio sasa mtu anaweza follow. So with the time uta verify.
Sawa guys, aki asanteni. Ifollowini basi. Nimepost picha alafu usiende kusearch, usiende Facebook kusearch. Ukienda Facebook kusearch itakuletea watu wengi saa hii, si ndio? Unaguza hapa, unaenda tu nitalipia. Unaguza tu jina yangu hapa kwa TikTok, unafuata hiyo link, sawa? Usiende kunisearch. Ukinisearch utaona watu wengi. Fanyeni aje guys? Usiende kunisearch. Sawa, nitalipa. Unaona guys, msinisearch. Kuja hapa. Ndio hii jina yangu. Ndio hii jina yangu. Guza hapa. Hii link iko hapa chini. Enda tu kwa page ya Hannah. Tuko watu 6K. Hi Senator, imagine tunaweza ifollow watu hata 5K saa hii. Si ndio? Mnaweza ni follow nifike 5K, nikuange Facebook. Nitalipia nikitoka hapa. Si munifollow guys, muamue tu munifollow. Unakuja hapa. Twendeni sisi wote guys. Guza hapa chini. Guza hapa chini. Ukiguza link, ukiguza hiyo link inakwambia open Facebook. Uki open Facebook hapa juu kuna ndio hiyo hata. Lakini use the three dots. Hapa juu kuna the three, ndio hii mimi nimeshaipata hata sijaenda kwa the three dots. Tuko 772. Tuko 772.
Na nimepost 2 minutes. Ukikwambia can't be completed, unafinya the three dots. Unafinya the three dots. Ukifinya the three dots, una open in browser. Okay guys? Una open in, iko sawa. Oh, aki asanteni. Mimi aki sikuwa najua. Na utaona nikipata followers vizuri sana, juu nitakuwa na post huko. Si mumeipata sasa? Ebu watu 5K waifollow. Ifollowini kabisa. Inaitwa, enda chukua jina yangu kwa bio. Chukua jina yangu kwa bio. Enda finya tu kwa bio. Hapo chini, what's your last post? Nimeweka picha mbili, let me show you. Picha mbili za pregnancy. Picha peke yake. Only this, hakuna kitu ingine. Na saa hii watu wa, imesema I'm excited to start this new creative journey in professional mode. Guys, iko sawa. Ifollowini tufike hata 5K. Ni verify sasa, msikuwa mnaniambia hana hauko Facebook. Ndio nilikuwa nawaambia niko Facebook. Guys, iko 1K, tuko 1K. Aki, thank you guys. Imagine tuko 1K. Saa hii tu. Aki mbarikiwe, asanteni. Guys, mi nimefungua Facebook saa hii. Hizo zingine nitakuja kuwauliza nikishindwa. Feeling sio yangu. Elezea tena. Nielezee tena. Okay. Enda kwa TikTok. Enda kwa TikTok, hapa chini kuna link. Usiende kunisearch. Ukinisearch utakuwa confused, itakuletea watu wengi. Itakuletea watu wengi, si ndio? Usinisearch. Mimi na mwenyewe hata najua kwenda nini. Mtu anajulianga wapi option ya kwenda live job, pia nitaenda live. Hey. Guys, ingia live. Mtu ingia aje?
Acha nikuangalia mtu aenda. Hata mi nimesahau kuingia live na nini. Hapana, unaenda kwa page yako, kwa main page itakuletea jina ya Hannah Benta. Click hiyo Hannah Benta, itakupeleka mahali kuna hiyo professional dashboard, si ndio?
Hapa.
Haya, sukuma sukuma, nikaa unaenda chini, alafu kuna mahali imeandikwa what's on your mind reels, alafu live. Umeona?
Oh.
Hapo
So watu wanataka niende live pia huku.
leo.
Ndio nimeshangaa. Si niende kesho.
Pumzika aki guy. 1.1 umefika 1.1.
Si niende kesho. Wewe tuelezee.
Umejua mali sasa nini kwenda live iko, ama unaweza try, by the way, unaweza try but ushajua mali live iko.
Mwenye anajua kuverify
Hebu enda, watu watakufollow, watakufollow saa hizi ukienda live. Jaribu tu.
na kuverify
Hebu try na hiyo simu, hebu try na hiyo simu tuone.
inazunguka.
Oh.
Try now. Ongo inazunguka.
Najua watu wengi watafungua accounts wakuwe confused. So msini search. Msini search. Don't search me. Mtu ana verify aje watu wangu? Mtu ana verify aje?
I think verifying, I think una verify na ID, something ID or
Hizo niko nazo.
Hiyo unaweza verify hata kesho, lakini saa hii unaweza try kama live yako inafanya na
uta verify sasa baadaye. Kesho
Oh.
watu tu wa follow. Yeah.
Sina FB guys, mi sina Facebook.
Lakini Rachel nani Hana, lazima Facebook imalize 90 days. Ni 90 days guys, ama
Ndio ifanyiwe?
ndo ingie live.
Yeah, live.
Eh.
3 months hapana.
Guys, ni ukweli ama sijui
3 months hapana.
Mi sijui.
No, 3 months hapana.
60, wanasema 60 days.
Si basi wanifollow tu.
60 days.
Ya wanaweza kufollow alafu ujaribu hata kama ni kesho hizo zingine kuverify 120 days. Oh, live haiwezi enda immediately.
Ni 90, ni zinakwanga 90, either 90 ama 60.
Ala, sijajua hiyo.
Ndio maana inashinda ikizunguka zunguka zunguka zunguka. Basi guys ni follow
60, wanasema 60 at 365 days.
Haina shida basi. Msikuwa mna follow mtu mwenye hamjatap link yake. Na mkienda kwa hiyo page mnasema hana page yake sio hii. Mnaenda kwa inaitwa aje? Mnaenda kwa nini?
bye.
Kwa bio yangu ndo una follow. Kama hujaenda kwa bio usifollow page yoyote. Kama hujaenda kwa bio usifollow page yoyote. Kuverify wanasema ni kulipia. Tunaweza verify? Unajua kuverify? Mm? Nani atatuelezea tena kuverify hiyo ya kulipia? I don't mind kuverify na kulipia. Mtu ana verify aje? Si basi mkuje mniambie. Kulipia ni sawa, nitalipia.
Verification, I think unaweka your phone number, maybe watakutumia code.
Ati BK tunangoja universe. BK yako nje. Haiko kwa nyumba.
Verification lazima utaitishwa maybe your number.
Ana, nini? Verify kesho after mind yako imesettle. Saa hii huwezi.
Hata si saa hii, sie kuna mimi si kuna nasahau sahau. Sasa hata mtu akiniambia kitu nasahau.
Hannah,
Mm?
Andika.
verification is the way you open the account with. Either you open with the email or you open with the phone number. So they send you a code and you have to verify with that code. So we ulifungua na nini? What did you open with?
Na email na tumeverify. I think they are saying about the blue tick.
Oh, the blue, you don't pay for any of that.
No.
Facebook pays you. You don't pay Facebook.
Wanasema you pay for it.
Ama ulize nani?
No, for the blue tick,
Ana, ambia nani akusaidie, Githaiga ama ule mwenye mnachezanga na yeye game.
you have to pay.
Anaitangwa aje mwenye anavanga kitambaa sam.
Frankie.
Yes, hao wanajua stori za Facebook.
Sawa.
Hata Chicha anajua.
Eh, hao watakusaidia. Ama Chicha.
Chicha anajua.
Sawa.
Juu hata mimi kuna nini yenye Chicha aliniekea na sijui vile naenda na, nataka kukutana na yeye nione kata nimalizia.
Oh, sawa. Me, but I'm so happy guys. Hey, the support you guys mmenipatia.
Hati unasahau sana.
Hey,
Sukule nini? Kula wiu.
hiyo ni
Wiu, kula wiu utasa.
Wiu ni nini? Wiu ni? Bri.
Yes.
Thank you, Dunes. Tuambie.
Huyu ni unaona omena, kuna kubwa ya omena kidogo.
Unaona?
Hiyo ndio wiu.
Fulu.
Unaona Hana?
Yeah, ni fulu lakini but niliambiwa fulu si wiu. Ziko tofauti, imagine.
Mi sitaki.
Oh.
Yeah.
Hana, unaona kuverify una nini unachukua few days, hauwezi verify saizi. Lazima utachukua few days alafu unaenda hapo kwa simu yako hapo kwa kona hapo penye unaenda kwa settings. Ukiscroll kuna mahali imeandikwa verify. Kuna venye unalipianga ndio una verify account yako.
So tuipe like one week ama?
Ipe tu few days, ka 3 days hivyo alafu uta verify.
Sawa, thank you.
Okay.
Guys, basi ni followini. Thank you, Dunes. Ni followini basi guys. Ukitaka kujua guys, niko Facebook. Niko Facebook lakini you have to follow the link on my bio. You have on your profile, yeah. You have to follow the link on my bio. Unaenda hapa kwa bio, unaiguza ndo unanifollow. Usiende kunisearch. Ukinisearch utapata watu 200. Ukinisearch utapata watu 200. So search, enda hapo kwa bio. Hapo chini ya bio kuna link, guza hiyo link. Alafu hapo juu kuna 3 dots. Hapo juu M-Pesa namba inaleta jina gani? M-Pesa Hannah Waithera. Hannah Waithera, Hannah Waithera. So ukitap hiyo link ukitap hiyo link inakwambia open in, una tap the 3 dots. Hizo the 3 dots iko hapo kando and then open in browser. Una open in browser. Yeah. Mimi sikuwa najua. Asanteni. YouTube nimefika pia 117 na nilikuwa 116. YouTube niko verified. YouTube nimefika 117. Thank you guys. YouTube watu wanajua. YouTube haita
Yeah, Voda ndiye alichukua video yako.
Nani? Ni Voda.
Koja.
Yes.
Anakuanga videographer mdeadly
Sana. Ni mnoma.
sana sana.
Uliacha kuumwa na meno?
Nilipewa niniwa dawa ingine hapo.
Oh.
Niliambiwa nisitoe meno.
Nasikia kupupu. Nasikia
Nisugue.
Nitakuwa jisa sana.
nisugue.
Mary W.
Nisugue.
Poa sana.
Nisungue. Nasikia kupupu.
Bansi, huu Voda ndiye alikuchukuanga video.
Ya birthday yangu. Nisungue. Nasikia kupupu.
Nitawapostia kanungo.
Voda ni yeye alichukuanga yangu ya birthday.
Mama Nedi.
Hi Jackie Harriet. How are you?
Guys,
Nisungue.
basi ni wazimu.
Nisungue.
Niko na 1.3. Uzuri niko na likes, video imepata 360.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.